Kuna tabia najua unayo, kuondoka haiwezekani, lakini inamhitaji Roho Mtakatifu. Petro alikuwa ni mwoga.
Peter was fear.
Petro wakati Yesu anasulubiwa, tunaona nini kilitokea?
The moment Jesus crucified,
Alimkana Yesu akasema mimi Yesu simjui kabisa, kwa sababu alikuwa ni mwoga.
he denied Jesus because he has fear.
Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake walipokutana Yerusalemu, wanamuuliza, Bwana, huu ndio wakati wa kurejesha ishi? Akasema no, si kazi yenu kujua, bali ninyi mkae mahali hapa msiondoke mpaka mtakapopokea nguvu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, Yesu anawaambia mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yesu alijua hatari ya watu kutoka na kwenda kuhubiri kama wana Roho Mtakatifu.
That's why Jesus said to his disciple, it is very dangerous to be out if you don't have power of Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna hatari ya Mkristo kwenda mtaani, kwenda nyumbani wakati ana Roho Mtakatifu.
There is a danger of Christian to be out if he doesn't have the power of the Spirit.
Kwa sababu Yesu anasema tazama na watuma katikati ya mbwa mwitu. Manake duniani pamoja na kwamba tunakaa na watu wengine, si watu, ni mbwa mwitu. Sasa mbwa mwitu unawezaje kuwashinda? Lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Other people are not normal people, they are wild dog.
Nataka nimalize kwa kukwambia hivi.
And I want to finish by
Petro alimkana Yesu,
Peter denied Jesus.
lakini Yesu hakumwacha Petro kwa sababu alijua kuna roho inatakiwa iondoke, lakini haitaondoka kivyovyote mpaka Petro amepokea Roho Mtakatifu.
But Jesus doesn't left Peter behind.
Ndiyo maana wana wa Mungu,
That's why, child of God,
ukisoma ile sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume,
when you read it, chapter 2 in the book of Acts,
Petro baada ya kujawa, Biblia inasema kulitokea uvumi, kama sio uvumi, wakajisikia pale panatikiswa, nguvu ya Mungu inashuka juu yao, watu wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Kuna watu wakatokea wakasema hawa watu wamelewa. Angalia Petro ambavyo tayari ile tabia ya asili, ile tabia ya kuogopa, ile tabia ya hofu imeshamtoka. Petro hamuoni Yesu wala nini, lakini Yesu tayari ameingia ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu, yuko ndani yake, ujasiri umejaa. Petro anasimama anawaambia, sikilizeni, sio kwamba hawa watu wamelewa, bali haya mambo yaliandikwa katika kitabu cha nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho Bwana atamwaga roho, wanawake watatabiri. Haleluya!
hallelujah.
Petro ujasiri umeingia.
Peter, after being filled with the Holy Spirit,
Kuna udhaifu unaokusumbua, unatamani uondoke, kubali nguvu za Bwana. Ujue Petro siku moja wakakutana na kiwete pale kwenye mlango mzuri. Nadhani Matendo ya Mitume sura ya 5 kama sikosei. Kama sio sura ya 5, ni sura ya 3. Wakakutana na kiwete pale kwenye mlango mzuri.
encounter with a cripple.
Wakamwambia kwamba tulichonacho sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulichonacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu inuka uende. Yule jamaa akaondoka.
He doesn't have money of
Walipofika kule wakawashtaki, wakawapeleka kwenye mabaraza, wakasema msihubiri tena habari za huyu mtu Yesu. Lakini Petro kwa ujasiri ule uoga wa asili umeshatoka, ameingia Roho Mtakatifu amemfanya kuwa mtu mpya. Petro akasimama akasema, siwezi kuacha kuhubiri habari za Yesu Kristo wa Nazareti nilizoziona kwa macho na nilizozisikia kwa masikio. Haleluya! Tayari Petro ujasiri umejaa, kuna kitu kinakusumbua, lakini chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu nasema hicho kitu kitaondoka kwa jina la Yesu. Hata kama ni kitu cha ukoo, hata kama ni tabia ya ukoo, hata kama ni tabia ya familia, nataka nikwambie Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuinyofoa, akaweka roho yake, roho ya ubora na ustawi. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Say amen in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ili uishinde mizimu ya familia, ili uishinde mizimu ya ukoo, ili uishinde historia ya kwenu, ili uwe mtu mwingine, lazima umkubali Roho Mtakatifu. Kitakachokutofautisha wewe na kaka zako ni Roho Mtakatifu. Kitakachokutofautisha wewe na ndugu zako ni Roho Mtakatifu. Kitakachokutofautisha wewe na majirani zako ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe juu yako kwa jina la Yesu. Biblia inaniambia ya kwamba kwenye kitabu cha Luka 4:18, Yesu alipoingia hekaluni akatafuta sehemu iliyoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta.
Wakastaajabu maneno ya Yesu. Nami nataka nikwambie usiku wa leo, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana amenipaka mafuta mabichi. Nikutangazie wewe, nikutangazie wewe, nikutangazie wewe usiyeonekana kwenye kazi yako, usiyeonekana kwenye kipaji chako, uanze kuonekana kwa jina la Yesu, uanze kustawi kwa jina la Yesu.
Yeah. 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 Yeah.
Kama ni wewe sema amina kwa jina la Yesu.
If you are you, if it is you, say amen to the Lord.
Rakababa serebo karabosha, sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, mwambie mwenzako Roho Mtakatifu.
Tell your neighbor, the Holy Spirit.
Wangapi tuko tayari
How many of you are ready?
kuhama ulimwengu? Siku zote waga nawaambia
All days I tell you.
uwepo wa Mungu ukishuka ni hatari sana. Kuna siku nilikuwa naomba pale ofisini kwangu, nasema rapa, nikasikia ripa katasha, nilidondokea meza, lakini sikuumia. Roho Mtakatifu akikudondosha umii mzee. Halo.
Hello.
Ukiona mtu anajifanya amejaa Roho Mtakatifu, nasema tupige magoti, anaanza kusafisha chini kwanza hivi, au anaweka kitambaa. Huyo hamna, huyo ni chenga tu, huyo hiyo ni roho ya mizimu hiyo ya kwao. Roho Mtakatifu akishuka, hata kama kuna matope, utadondoka matopeni, utadondoka matopeni. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Natangaza usiku wa leo, kuna watu wanakwenda kubadilishwa historia zao.
I proclaim.
Kuna watu wanakwenda kwa viwango vipya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nampenda sana Roho Mtakatifu.
I love the Holy Spirit.
Kuna kitu leo Mungu alikuwa ananionyesha usiku mpaka tena imejirudia mara mbili. Nimeona, nikaamka, nikaomba, nikalala tena, nikaona, nikasema Yesu Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua makusudi. Bwana akawa ananionyesha mwimbaji mmoja, sitomsema, ni mwimbaji mkubwa ambaye ana impact ya matokeo makubwa. Bwana akawa amenionyesha, nimepanda naye kwenye mnara juu, nikawa naye kule, tunawachungulia watu wako chini.